Nimelala huyu mama anaclaimiwa kuwa mama yangu. Nimelala na yeye na itakuwa mbaya sana ninachoma picha huko nje.
Ah, ah, bibi yangu ako.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Sanji B. Thank you so much for the returning subscribers. Always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, share, and comment on my videos. And guys, as I told you, niko nimerudi tena, mtakuwa mnaniona every day. I know nimepotea for a long period of time, like 3 months of not been seeing me, and you understand what has been going on. But now nimerudi with fire, like force. Lazima tuoshe streets, lazima tufind watu wana cheat, wenye wanachitiwa, lazima haki ipatikane and all of that. So guys, yesterday you saw me, I went at the airport to pick mamazi wa mtu, sijui ni mamazi wa mtu, nimwite sugar mami, I don't know how to call that person, but nisiongee vibaya juu mpenzi wake ako hapa, anaweza nichapa vibaya sana. Anyways guys, leo tuko na John pamoja na baba yake, wamekuja hapa tuweze kujua ukweli kama Amina ni mamake John ama Amina si mamake John. So John amekuja hapa akatuambia kana kwamba huyu ni baba yake. Habari yako mzae?
Mzuri mama.
John sasa?
Poa sana.
So uliweza kusema kana kwamba leo ulikuwa andamane na babako mzazi.
One on one.
So ni babako mzazi?
Yes.
Mzee, unajua huyu?
Eh, nimejua mtoto wangu huyo.
Huyu mtoto wako?
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Otieno.
Otieno. Ulituambia anaitwa Mondi ama?
Mondi Otieno.
Oh, Mondi Otieno.
Yeah.
Okay, umetupa jina lako la mwisho. So mzae, jana tulikuwa tumeenda airport, kijana wako alikuwa ameendea mpenzi wake, sijui kama alikuambia, "Daddy, nimeendea kampenzi na kuletea chaini lo."
Ah, well, I'm waiting to see.
Oh, unangoja kumuona.
Mm.
So kuna story ambayo anko aliweza kutuambia, akasema kana kwamba huyo mwenye tulikuwa tumeendea airport ni mamake mzazi wa John.
Mama yake mzazi ni yule tuko na yeye na ndio huyo ndio biological mother.
Kwa hivyo hujui mwanamke ambaye anaitwa Amina?
Ah, simjui huyo.
Au mjui kabisa?
Ya dadi, tuambie ukweli.
Huyo nakwambia ako nyumbani ndio mama yake, lakini hasi usiku wewe kijana wangu usiwe napewa maneno na huko nje.
Hapana. Uncle ndo ameniambia.
Hujui kama ni wivu, ni wivu naingia hapo.
Uncle ndo ameniambia.
Ndio, ndio.
Lakini dad, sio ndo nipewe namba. Basi unajua hii namba imetoka wapi?
Na namba usifikirie, usishike sana mambo ya namba, lakini uone ni huyu mwenye nimekuonyesha, huyo ndio mamako.
Hapana, nataka mniambie ukweli. Na nataka the moment huu madhe anakuja hapa mwenye ni mpenzi wangu, useme ukweli. Kama unamjua ama umjui. Kwa sababu hizi kila mtu anaongea tu, mko kwa kichwa wangu mnaongea tu kila kitu na sielewi kenye mnasema. Huu ni mama yangu, huu si mama yangu.
Sasa
Ni nini shida dad?
wewe sasa chunge usipigwa kama mpira kwa kiwanja. Msikize mimi.
Na nimekusikia mara mingi dad, lakini sahii nitakusikiza aje? Anko mwenyewe anaongea huko nje, ataki hata niongea na sababu bado mimi ni mtoto.
Huyo anko ni mtu wa wivu, anataka kuzunguza akili zako ndio wewe upotee. Kwa hivyo nisikize mimi, wachana na maandiko hiyo ingine mingi mingi hiyo.
Huyo mama ako nyumbani ni mama yangu.
Eh, huyo ndio mama.
Nimekuwa nikimuona kutoka nikiwa mtoto. Mimi naamini yeye ni mama yangu.
Basi hakuna mwingine, ni huyo huyo tu.
Lakini huyu ametokea huko anasema ni mama yangu, anko anasema ni mama yangu.
Eh, chunga.
Anko ni brother yako.
Ah, huyo hata kama ni ndugu yako, ni ndugu yangu huyo. Anataka kuleta vitu kati yangu na wewe.
Hakuna.
Vile naona relationship yetu na wewe ni nzuri, anataka kuiharibu.
Dad, tunajua nakuaminingi.
Hata sahii uniamini.
Nakuaminingi, lakini sasa hii ukianza kuongea uongo si fiti na mimi najamu.
Uongo na mimi iko mbali. Chenye nakwambia ni ya ukweli, ukweli wa ndani ya roho yangu.
Ushaiona mama yangu wanasema waliniacha nikiwa mdogo.
Mama mwenye yako nyumbani ndiyo mama yako.
Ndio amenilea kutoka nikiwa mdogo.
Hao wengine wachana na wao, wanakuharibu akili, na hapo katikati utapotea wewe.
Dad, nimeishi na wewe vizuri hizi miaka zote. Mbona inafikia hii point yenye hata huwezi niambia huyu madhe kama ni mamangu au ni mamangu, ama juu nimemuita hapa kuja ajione.
Hata ukimuita msimamo wangu ni ule ule. Mama yako wako
Huyo mwenye ako nyumbani.
ah, huyo ako nyumbani.
Surely dad, si nimekujengea nyumba huko home. Umesifiwa huko nyumbani na kila mtu. Na mimi sitaki hii kitu iende down the drainage. Tumeishi nawe vizuri na kuheshimu kama baba yangu.
Lakini hii ukweli tu moja ndo nataka kujua. Nataka kuendelea. Huu ni my love. Tumeenda naye mbali, nimesikia ni mamazi wangu. Ni my love. Tunataka kupush on na tukue hadi na ndoa. Ndio ametoka huko majuu. Tukuje hapa tukae pamoja, tuishi pamoja. Lakini sasa hizi maneno zote haiwezekani kama familia wanasema mwenye niko naye hapa ni mama yangu.
Ah, ah, si mama yako ule, sio mama yako ule, mama yako wako. Kwa hivyo huyo kama ni mpenzi wako, ni mpenzi wako, mimi siingilii.
Mama
Mama yako wako.
So mzee, nikuulize, kijana wako amekufanyia mangapi? Juu nimesikia amesema amekujengea nyumba. Ni mambo mengine mangapi ambayo amekufanyia?
Ah, siwezi hata nikaihesabu, ni mingi.
Kwa hivyo amekufanyia mambo mengine zaidi kuliko kukujengea nyumba.
Wacha hiyo, hata mapenzi yetu na yeye inashinda hiyo yote.
Okay. So John, apart from kujengea babako nyumba, umemfanyia mengine yapi?
Nimemwekea biashara. Anasifika huko home na wase wengi juu yangu. Na hiyo pesa, unajua hiyo pesa yenye namfanyia hizo vitu zote ni pesa nimepata kutoka kwa Yeah.
Huyo mamazi wako.
Yeye ndo amenipatia hizo do na juu napenda babangu, tunafanya hii, tunagawana hii pesa na yeye. Napenda mzae sana na siwezi amini kenye nasikia huku nje na nkoo na nani, asipendi vitu nasikia huku nje na dada hataki kuniambia ukweli.
Hiyo mambo nasikia huko, wachana naye. Nikwambie tena, hiyo ni kitu ya kukutupa utoke laini kabisa. Ndio wanasikia wivu juu ya vile tumeendelea na mapenzi ya hali ya juu na wewe.
Kwa hivyo unapenda baba yako kuliko mama yako mwenye amekulia kutoka ukoo utotoni. Sijui sana ni mama yako ama si mama yako, sababu mimi sijaelewa ukweli sana. Yaani mwenye unasikizana naye sana ni nani katikati ya babako na mamako?
Nawapenda wote equally, but I love my dad most.
Okay.
So but najaribu kubalance love yangu kwa both of them. But I love my dad most, yeah. Lakini sasa siwezi elewa kitu inaendelea hapa sahii. Mama ako home, si mama yangu, mama ako hapa ndio mama yangu. Yaani vitu tu mingi zina run in my mind hadi sielewi vile kunaenda. Yaani ni kama sasa dunia nimeze tu niishie. Sa, I can't handle all this pressure. Maybe sasa nikuje nijue ukweli hadi senye nani atafika hapa, huyo madhe mwenye ni madhe yangu.
Do you think I can manage without you, my son? Impossible.
But dad, sio ndo Shida zote hata wewe.
I like you. I Like you. I love you as my son.
Najua unanipenda. Ah.
Na nini nyingine? Wachana na mambo ya hii mambo ingine ya nje. Wachana na hiyo manko hiyo ya kujibadika.
Ni wewe sasa tuseme ukweli.
Msikize mimi. Nisikize mimi, mama yako ako nyumbani, sijawahi mleta mwingine.
Uko na bibi mwingine mwenye hujui before
Wewe ni wewe ndio wewe ni mtoto wangu, tumeishi na wewe, umenifanya makuu, umefanya nisifike. Kwa hivyo siwezi nikakuacha juu ya mtu mimi.
Kuna mama mwingine apart from huyu madhe yako home ulikuwa na yeye na ukumbuki?
Aya, huyo achana na yeye, mama yako ako.
Dad, nataka tu hii mambo iishe juu sasa mimi naona kichwa niko na stress, man.
Ukisikiza watu ya nje wewe utasubuliwa. Kwa hivyo niamini mimi.
Si ati sikuamini, dad.
Basi nini tena nakusumbua kijanangu?
We sasa ni kama ukumbuki kama ulikuwa na mama mwingine ama?
Ah, ah, sina mimi.
Before upatane na madhe ulikuwa na madhe mwingine? Hiyo ndo swali yangu. Surely dad, niambie tu ukweli.
Mambo ya huko na mbele hiyo wachana na yeye. We fikiria yenye tangu uje dunia hii ni mama gani ulimuona, hao wengine wachana na wao. Na, na huyo huyo tu ndio niko na yeye.
Basi kama kuna mwingine alikuwa sasa ndo inajifufua saa hii na utaki kuniambia ukweli juu unataka kusema ati mwenye amenilea huyo ndo mama yangu. Niambie kama ulikuwa na mpenzi before.
Eh, ndio huyo.
Kama ulikuwa na mpenzi before, tumalize hii mambo, mi niende kivyangu, madhe aende kivyake. Juu mi nimechoka.
Siwezi nikakuachilia uende via kivyangu, wewe ni mtoto wangu na mimi sina shida na wewe. Hawa maankodi wanaleta kasheshe mingi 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 hapo katikati.
Na si ni brother yako, uongee na yeye.
Hmm?
Brother yako ndo alisema hii mambo yote.
Eh, sababu ya wivu, hata brother huwa na wivu.
Kwa nini unafikiria brother yako alikuwa na wivu na wewe?
Eh,
Kwa nini? Sababu gani unaweza toa useme like hii brother yangu alikuwa ananisikilia wivu juu ya hiki na hiki na kile?
Sababu anaona ninaendelea vizuri na kijana wangu. Sababu kijana wangu amenishika mzuri. Na vijana na yeye hana vijana amemshikilia.
Kwa hivyo wivu naingilia hapo.
Yeye ana vijana?
Ah, huyo hana.
Ako na mpenzi?
Hapo siwezi nikajua. Unajua hiyo ni mambo ingine asili ya mtu.
Lakini like ako na bibi akakuja akakwambia like brother yangu huyu ni bibi yangu, vitu kama hizo, ameshai kuletea bibi?
Nani wa?
Huyo brother yako.
Aya, hafai hata kidogo. Mi mwenyewe nijitafutia. Na nikapata kijana mzuri hapa. Tunayesikizana vizuri. Hiyo ingine ni wivu wivu tu.
Wow, mambo hapa yanakuwa magumu. Juu sielewi unasema ujewa bibi mwingine na yeye ambaye mnasema ni uncle.
Hapo ndio mzae hataki kutuambia kama alikuwa na bibi mwingine. Juu nikianza kumuuliza mambo ya bibi mwingine, anaanza kuniambia wewe kana mwenye alikulia kutoka ukuwe mdogo, huyo ndo mama yako. Dad, kuna previous wife mwenye ulikuwa na yeye ama ulikuwa na ndoa na mtu mwingine before upatane na huyu mama mwingine?
Sijaoa mwingine mimi. Ni yule yule tu mamako. Na akaniletea kijana mzuri wewe. Na niko sawa na wewe. Ridhika na yenye natoka kwangu. Na ndio hiyo.
Si ati siridhiki, dad. Mimi nataka tu ukweli. Ukweli tu ijitokeze.
Ukweli ndio huo. Hiyo ingine yote ni uongo.
Nilikuwa naishi vizuri. Nilikuwa naishi vizuri before hii mambo yote ikuje. Mwanze kuongea kila kitu mnaongea.
Na ni nini likuja ukaanza kukorogwa korogwa?
Si ni brother yako?
Ah, wachana na yeye huyo. Nisikize mimi. Mimi na mama yako.
Na si ati nikikusikiza unanikasi, nikisikiza huyu mwingine tena hataki kunisikia.
Hakuna mwingine.
Anko sasa amenikasirikia juu sikuwa namsikia.
Wachana na anko, anko weka kando. Anko weka kando.
Anko ni brother yako, ni part of your blood.
Ah, anko hakuna mahali amekulea. Hata wakati nilikuwa nakusomesa hakuniletea hata pensori. Wewe anaingilia wapi? Ni mimi na wewe. Na uchunge relationship yetu na wewe isiingiliwe na mtu.
Na hapana dad. Najua ni kama ukumbuki. Niambie tu ukweli kama kulikuwa na mtu mwingine.
Kabisa kabisa, niko sober kabisa.
Huyu madhe hata mi hata nimeshtuka sana.
Huyo huyo madhe anakutupa huyo, hata hiyo maanko hawa wanakutupa.
Hii mambo ni hope.
Madhe yako ni ule ule ambaye niko naye nyumbani.
Mi naomba tu mi naomba tu unasema ukweli. Juu nikipata unasema uongo dad, tutakosana mbaya. Mi nitaenda.
Ah, uongo ni ukweli ni huo huo, na utakuja kujitoa wenyewe.
Na mbona mzee unakaa umeshtuka, ni kama una tense tense, unaongea hiki unaongea kile, ama ni kwa sababu unajua maybe unadanganya mtoto wako?
Muulize.
Ah, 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 ah. Mimi niko imara na mtoto wangu.
Kwa hivyo unamwambia ukweli juu mimi kulingana vile nimekuona unakaa ni kama umeshtuka shtuka, unaongea hivi.
Exactly. Ah, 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 ah.
Hata mi naona hivyo.
Sina wasiwasi. Ili mtoto wangu. Na mama
Huyo mama akikuja hapa hivi akurecognize aseme anakujua.
pengine kujibadika. Kujibadika unajua ni kawaida wa mama kujibadika.
Juu inaweza kuwa very bad like ukuwa ulikuwa unatumia kijana wako aende alale na mamake mzazi because of money. That can be very bad.
Kijana wangu.
Dad, unajua nililala na huyu madhe alafu anakuja kusema huyu madhe ni mama yangu.
Ah, ah, huyu si mama yako, mama yako ako.
Hiyo ni kitu mbaya sana.
Na nimerudia tena na tena. Huyu mama yako ako. Na usimwachilie mtu aingilie relationship yetu na wewe.
Kwa hivyo umesimama kabisa kabisa ukasema umesema kitu cha kwanza kana kwamba hujai kuwa na mke mwingine isipokuwa huyu mke ambaye uko na yeye mpaka wa leo na ndio mama yake mzazi John.
Kidete tena. Ah, exactly.
Ayo, ukasema kitu kingine, hiyo maneno ambayo alikuwa anamwambia kijana wako anamwambia kwa sababu ya wivu na mambo mengine.
Mm.
Are you sure mzae?
Ni kabisa kabisa
Mzee umetense hadi senye madhe atakuja hapa ndo sasa utaanza kusema ukweli.
kabisa.
So una John, according na wewe unaona hiyo story like wewe ni mama yako mzazi ni ukweli ama who do you believe between your father and your uncle?
Hapana.
Because I can see maybe tena like unaona like ni kama huyo ni mama yako. I don't understand.
Ah, unaona vile mzee anaongea sasa ni kama ni mshavako.
Mm.
So mi naona kama naanza kuamini anko lakini bado simwamini.
Mhm.
So bado unajua saa huo madhe akikuja hapa ndo anaweza akirecognize huyu mzae wangu ndo atajua kama ni ukweli ama ni uongo.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa the wife mama yangu sasa mali yako home akuje pia yeye atuambie kama before apate kama yeye ndo mama yangu, kama yeye ndo alinizaa, ama hata tufanye DNA tujue hii mambo yote.
Mm. Mm.
Sasa kila mtu akiendelea kukataa, utaamini nani? Hata wewe Anji utaamini nani?
Ni kweli.
Kila mtu anaendelea kukataa, maybe sasa tufanye DNA ndio tujue hii ukweli yote. Ukiambia mzae, mzae anasema ni uongo.
Anko mwingine anasema ni ukweli, huyu ndo mama yako.
Wa, kweli.
Mzee amekataa kusema.
Hiyo mambo ya uncle ndio msitaki kusikia kabisa.
Anko ni brother, kwani mko na issue na yeye?
Mambo ya uncle sitaki kusikia kabisa, hata kama ni uncle, hata kama ni sister, lazima asikie wivu akiona kuna maendeleo fulani inaendelea na hahusiki.
Na sisi ni familia moja, mbona akuwe na wivu?
Kwa hivyo kwa hivyo kati ya maendeleo yetu na wewe hapo kuna kitu katikati na unafaa uelewe.
Lakini ni brother yako, mbona ako na hiyo wivu yote? Sisi ni damu moja, ako na wivu na mtoto wa mtoto wake, mtoto wa brother yake.
Ndio sababu analilia tumbo yake ijae, halilii yako, halilii yangu, analia yake ijae. Kwa hivyo mpaka aweza ingiza anything.
Lakini mi kitu nataka tu useme ni huyo madhe akikuja hapa tu useme ukweli kama ni mamangu ama si mamangu. Juu sahii na feel guilt kujua akikuja hapa muagree kusema ati huyu ni mamangu. Unajua nimelala na huyu madhe.
Hmm?
Na itakuwa mbaya sana. Nimelala na huyu mama anaclaimiwa kuwa mama yangu.
Mm-hmm.
Nimelala na yeye na itakuwa mbaya sana.
Ah, ah, bibi yangu ako mama yako.
Ninachoma picha huko nje.
Mambo ya kuambiwa bibi ingine hiyo sahau kabisa. Mama yangu, mama yako, bibi yangu ako, na usimsikize mtu wowote hapo katikati.
Na kwani mko na issue na anko juu mbona sasa akuje senye tunaendea my love kwa airport ndo anakuja tu kuraise hiyo story.
Mm.
Kwani mko na issues zenyu huko? Si issues zenyu mnafaa kujiita kando.
Ndio hiyo, sasa kafanya hivyo ndio a break relationship katikati yangu na wewe, ndio afaidike hapo.
Nyi mami ni kama mko na mambo yenu.
Kwa hivyo he can say anything to break that.
La, but si, mi sasa nataka tu madhe kuja hapa dad, uonge ukweli. Mi sitaki uongo juu tutakosana mbaya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sawa?
Ukweli wa mambo ni ule ule na mimi msimamo ni ule ule. Mama yako ako biological mother, wacha hiyo ingine ya badika badika, na unafaa unisikize mimi ndio nikuleta ulimwengu huu. Kwa hivyo wachane na mambo ya kuelezwa na huku na huku na kule. Eh.
Wa, mzai suri inakaa ngumu. Unajua ukifanya hivyo like upate like ulidanganya mtoto wako akaenda kulala na mamake mzazi, inaweza kuwa mbaya sana.
Hiyo ni kujibadika, kujibadika, wanajibadika.
Mm.
Mimi najua mama yake, mimi najua mtoto wangu, hao wengine wanajua chenye wanatafuta kati ya yangu na mtoto wangu.
Mhm. Mm. And mbona uliadvise kijana wako aende kudate basi mama, sijui hata ni kama mwenye anakaa maybe wewe ndio unaweza kuwa sasa umeoa. Mbona ulimuadvise like it's good to marry wa mama wakubwa instead ungemwambia tafuta tu ka size kako?
Ile wakati tuko sasa sio wakati ya kuadvise, ni wakati ya choice yake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi hata sikujua mahali walipatania,
John, nani alikupea namba?
hata yeye hajui mahali tulipatania na mama yake.
Mhm. Mm. So mzee tena umeanza kuruka kijana wako. Juu kijana wako anasema ni wewe ulimpea namba huyu mama. Ukamwambia mchat ndio akiingia box akuwa analeta pesa kutoka hapo.
Mimi nasema hivi, mama ya kijana ako, kijana ni wangu.
Mm. Mm.
Hawa wengine wanakuja tu kuchochea ndio haribu relationship yangu na kijana wangu.
Mm. Mm.
Eh. Hiyo tu.
Mambo yako dad ni ngumu. Ukanipea namba alafu sasa unasema huku nipea namba sasa dad. Wacha tu huyo madhe akuje hapa tu ani hii mambo iishe. Juu dad ni kama sasa unanipimisha zako.
Nakuambia usikubali kupiga pigwa kama mpira. Mara huku mara kule. Kaa simama kidete. Na unisikize mimi. Pana sikiza kila mtu huko nje. Utasumbuliwa akili mpaka ukose namna la kufanya wewe.
Wa mzee anakaa amechanganyikiwa. Wacha sasa tungoje mama yako mzazi, huyo mwenye huyo kipenzi chako, sijui ni mamako mzazi, sijui ni nani, Alafu tuweze kujua ukweli kutoka hapo hivyo. Pia mzee uweze kukutana na useme like kama umeshaona uso mahali ama hujaona mahali, at least ndio tuongee mtu akiwa hapa, ndio at least naona tutaelewana. Juu hapa naona unakaa umechanganyikiwa nyote, like sijui mmeconfusiwa ama ni nini, sijui ni ma stress mingi.
Mimi niko na msimamo wangu. Mama mtoto ako mama mzazi wa kijana wangu. Hawa wengine mimi siwajui. Hata hiyo maandiko hiyo wanafanya tu kwa kuniharibu kuharibu nini relationship yangu na kijana wangu eh. Na sijui kwa nini wananiingilia mji wangu. Ni sijui ni vile wameona kama ni kijana ameniweka vizuri eh.
So guys, tunabudi wacha tungojee mamake John ambaye bado ni kipenzi chake, ambaye bado hajaconfirm kama ni ukweli mama yake ama si mama yake, then we shall update you from there. Yeah.